50 million.
Tutatoa hiyo.
Nikwambie kitu afande. Hata wacha kumdanganya. Wacha kumdanganya. Unajua tu huwezi kubali pesa. Wewe unajua tu huwezi kubali. Na ni hata hiyo pesa Yesu tukubali. Unaona hiyo pesa yenyewe itakataa, utatupea ianguke.
Yaani wacha kuwa na hiyo roho ngumu.
Si roho ngumu, wewe unakuwa na roho ngumu.
Afande Maina.
Afande, wewe unataka pesa yake.
Pesa ya kufanya nini?
Nani hata hata hiyo pesa hizi nikubali.
Pesa ya damu.
Unaona mimi mwenyewe. Hiyo pesa hizi nikubali mwenyewe.
Sitaki pesa ya damu mimi.
Mimi sijaishika pesa mingi hivyo.
Afande.
Pesa nilishika mingi ni ya loan.
Afande.
600,000. Umeelewa?
Nimewasikia.
Umeelewa?
Nimewasikia tafadhali.
Na mimi sitaki pesa yako. Unanielewa?
Nimewasikia afande.
Unanielewa nani?
Afande, nimewasikia.
Nani unanielewa?
Afande.
Unanielewa?
Afande.
Unanielewa?
Afande, usifanye hivyo.
Twende hivi. Twende hivi. Angalia hivi. Angalia hivi.
Afande, usifanye hivyo.
Angalia hivi.
Afande,
Nani angalia hivi. Nani angalia hivi. Wewe angalia hivi. Angalia hivi. Angalia hivi.
usifanye.
Nani angalia hivi.
Afande, afande.
Wewe unanijua?
Afande, umemalizana naye?
Mungu yeye. Huyu jamaa ni stupid sana.
Achana naye hapo, itakujiwa. Atakuja kuokotwa. Au maskari watakuja kumwokota hapo, acha akae hapo.
Unajua mimi, unajua jamani nimemtolerate for long, eh? Nimemtolerate for long afande. Nimemtolerate for long and you cannot con. Unajua? Kuna mtu. Afande hapo kwa.
Hebu tusimame hapo hivyo.
Hapo kwa afande.
Hapo iko sawa. Songa songa hapo mbele kidogo hapo hivyo.
Karibu tembea tu pole pole. Kuna mtu ako na issue na wewe.
Sawa.
Sasa madam, nimekwambia as vile naongea na afande hapa. Whatever you are telling us is not even adding up. You understand? Can you convince us? Convince us. Convince us. Convince us. That for me to see a good reason, nikiwa na afande, yenyewe tuone hatuja waste time, si ndio?
Hatuja waste time eh.
Tuone hatuja waste time.
Hamwezi waste time, ndawaambia ukweli.
Cause kama utatufeed na enough information, imefura sana.
Na mguu my brother imefura kwani? Eh, acha.
Nimefura. Si ni uchungu afande.
Nonsense.
Hata nini zinabondeka zikienda na.
Yata ikatike. Yaani kitaka ikatike ikatike. Kwani nakuhurumia?
Afisa Maina, mimi nimechange. Sasa mbona uniombe ikatike?
Umechange.
Nani atalisha watoto wangu?
Fanya hivi. Hebu ongea haraka. Hebu ongea haraka, we need to leave this place.
Okay.
Nimekaa hapa sana.
So mi nilikuwa nasema hii maneno sitaki nifiche sasa, nimekuja hapo kuambia tu ukweli. Na kitu nilikuwa nasema tu ni ukishashika tu afisa, naitwa afisa nani?
Mgani huyo?
Anthony.
Na afande nilikwambia.
Anthony maji mgani?
Anthony tu mmoja anakuanga hapo kwa nini?
Kwa Obi.
Kwa Obia.
Sio ndio maneno nilikuwa nakwambia afande.
Ukishashika, sijamaliza hata niwaambie.
Aha.
Ukishashika afisa, so, afisa nikiwaambia mtanihurumia tu tafadhali. Mimi na sasa hivi ninawaambia hizi zote kwa zinataka tu mni support tu nitoke.
Aha.
Nawapatia hii information ni Anthony. Mkishashika tu Anthony mtakuwa mmeshika huyo madam Wairimu.
Anthony ako na nini? Ndio macho yake ama ndio nini? Ama ndio spy wake?
Sasa Anthony ndiye anaspy huko kila kitu yenye inafanyika, ndiye alikuwa anapeana information huko kwa Wairimu.
What do you mean? Kwa hivyo
Unajua hatukuelewi.
So unaona Anthony si ako pale ndani.
kuna sisi bado ndani yake.
Sasa vile vile mnafanya hizo step zenu, ye mkishatoka tu hivi asha piga si, yeah.
Napiga simu.
So kila kitu yenye mnafanya, every step yenye mnapanga yote yako hapo. Anasikia na anatuma huko information. Mimi nimwambie ukweli kenye inaendelea,
Vile jamaa na making sure amefuata kila kitu. Tukifika hivi nataka kupata information. Do you know even nikuulize, huyu jamaa anakuja kwa ofisi yako?
because alikuwa anajua kitu anafanya.
Anakujanga.
Hata mimi kwangu anakujanga.
Anakujanga kwa ofisi yangu. Na anakuja ile design ya ni kama where were you today? Mlifanya nini?
Umefika wapi hii kesi?
Mmefika wapi?
So hapo ndio anatakanga kujua ni nini inaendelea, ndio maana alikuwa na waoji hivyo. So akishajua, mkishamjua, mkishaambia kila kitu, anapeana information kwa huyo madam Wairimu.
Eh, hii kitu imechukua muda sana.
So Anthony anafanya kazi na Purity Wairimu.
Yeah, Purity Wairimu ya.
Lakini madam wewe si mzuri.
Si mimi si mzuri na nini na ninawaambia ukweli.
The moment we arrested you,
Because you arrested me kwa sababu nilikuwa ndani, Singewapatia hiyo information.
Hizi vitu zote ulikuwa
Ndio, but before uende ndani, si tulikuwa na wewe.
Munge hiyo time nilikuwa na kiburi afisa, so now nimeona no need, hakuna haja.
So it means hata zile suti za Didi huyo Anthony ndiye aliorganize akaletewa
Yeah, exactly.
Can you tell us about those two?
masuti huko.
Kama ulikuwa ndani. Tuliarrest Didi ako cell. The following morning tunakuja tunapata ako na suti mpaka anakaa ni kama yeye ni
Huwa anapenda kuvaa suti, so lazima angevaa hiyo suti, na mwenye alikuwa anafanya hiyo yote ni Anthony. So hiyo suti ilikuwa inamfikia kwa sababu Didi angetaka kukaa na uchafu.
Anthony ndiye anatukula
Yeah, Anthony anakulianga, anakulia, si eti alikuwa anafanya hivyo juu ya kulia, anakulia.
guy. Enyewe afande kikulacho kikulacho afande kinguoni mwako.
kinguoni mwako.
Na hii kitu yenyewe ingetusumbua, eh?
Rafiki yako ndiye hivyo.
Ya adui yako.
Yeah, alikuwa anakulia.
So every move we make, Anthony ako rada nayo.
She's there, yeah, anasikia, anajua, ako rada. Before hata mtoke kwa gate, mpande kwa hiyo gari, ashapiga simu.
Afande kweli washa.
Hmm?
Sababu you convinced me, ukaniambia huyu jamaa is not good, is not a good guy.
Nilikwambia this guy, nilikwambia tumwangalie vizuri.
Wah. Ongeleshe mkubwa ama tungoje kwanza. Kwa mwabu tu. Tuongeleshe mkubwa. Usibidi. Ama tungoje. Tuende kwa ofisi.
Tungoje.
Tumuongeleshe kwa ofisi na tumshike saa hiyo hiyo.
Kitu naona tufanye,
Ama tumtae ile area yake anaandaa kuchana chana, ile area yake ya. Mtu ongea na mkubwa akuwe aware.
kitu tutafanya, tutaenda tuongee na mkubwa akuwe aware.
Do you know something? He's about to be given his leave. Unajua ako karibu kuchukua leave yake? Wewe una habari?
Ako karibu kuchukua
In fact hata hivi siku mbili.
sasa hiyo ndio tutampata vizuri.
Wachana naye kwanza.
Tuachane kwanza tu alert mkubwa akaya akijua. Cause now hatuwezi fanya hiyo kitu kabla tuja alert mkubwa tuna muarrest. So ndio tukipea mkubwa information akishajua sasa we know, tujue vile tutafanya, tutadeal na hiyo jamaa.
Mimi maana kesi imejikokota, imejivuta, imejivuta, imejivuta. Tunafanya hivi, it's not enough. Tunafanya hivi, it's not enough.
So na hiyo simu ya welfare umekuwa ukitupigia nayo, ulimpigia Anthony?
Nani?
Watu nimejaribu kuongea naye.
Umejaribu kuongea naye?
Anthony sijajaribu kuongea naye.
Kama hujamuongelesha.
Nilikuwa tu najaribu kuwapi, singetaka tena ngori. Nilikuwa nataka tu, nilipigia tu wewe hukushika, nikapigia na Moreithi hakushika.
Okay, mrefu.
That's why nikapata afisa Enoch ya.
Hello.
Afisa Enoch at least hata wewe pia alikawia kidogo kushika simu.
Simu zako sikuwa nataka kuzishika hata kidogo.
Ndio sasa akashika, nikamuongelesha, akakata simu tena, nikamwambia akakata, nikampigia, nikamwambia naomba tu nisikize, so nikamuongelesha ndio akakubali.
Unajua kitu inanishtua na hiyo namba inakuja inasoma Lang'ata.
Yeah, nilikuwa naomba hiyo simu.
Alafu inasoma Lang'ata tena hapo spam. Inakuja kama spam. Kama very dangerous number.
Hata mimi kitu inanikula kichwa. Mbona hizi vitu zote ulikuwa unazijua? Hii information yote, information hiyo msichana ulikuwa unaijua, mambo za Didi ulikuwa unajua.
That's why
Haya.
Mambo ya hapa.
Anthony ni kama hata uko na unajua vile yako, hizo vitu zote ulikuwa unazijua. Mbona ungesema hizo vitu kitambo?
sasa unajua Didi alikuwa mzee mbaya sana huyo mwanaume. Kama mmesema umemuoa mmefanya vizuri. Kwa sababu alikuwa pia hata mimi
Can you tell us, eh? Do you have another, kuna mtu mwingine anahusika kwa hii kesi, anaweza kuwa civilian na ako hapa nje kama huyo Purity. Kunaweza kuwa na mtu mwingine najua, kunaweza kuwa mtu mwingine civilian labda ambaye si askari ama askari mwingine yoyote anahusika na hii kesi. Any other individual unajua akuwe civilian apart from Anthony.
huyo afisa anaitwa nani? Anaitwa nani?
Tell us. Tell us. Na anaishi wapi? Kama si askari, kama ni civilian anaishi wapi?
Kuna afisa unajua?
Anaitwa David.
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 Anafanya kazi gani?
Yeah, ni nini tu.
Ni civilian.
Yeah, the civilians.
Anafanya wapi? Ako wapi?
Awa
Ako wapi?
anafanya kazi gani huyo mtu? I think ni driver tu kwa kampuni fulani.
Driver. So kazi yake ilikuwa nini? Mambo yake ilikuwa, role yake ilikuwa nini?
So hiyo Didi ndiye alikuwa anamnini.
Unajua Unajua afande ameongelea driver nikakumbuka ule driver wa Didi.
Huyu driver ni driver wa Didi ama ni driver gani huyo unasema? Ni driver wa Didi ama ni mgani?
Huyo driver
Ni huyo ya Didi, I think. Yeah, ni huyo ya Didi. Because mimi najua ni driver na anaitwa David.
Ana jina lingine?
Ah.
Ama labda wewe unajua David.
Mi najua tu David, Eh, David tu. Kuna jina ingine najua isipokuwa hiyo David.
Na unaweza kuwa na contact zake.
Sasa afisa, mi simu yangu sidhani sina.
Simu hujapewa kutoka kutoka jela ama hujaitisha?
Hata sijaipewa, hata ya Sijaipewa, sijaitisha.
Hujapewa. Sina
Ndio nilikuwa naomba tu kama mngenisaidia.
iko kwa documentation, iko kwa docs. Siko kwa docs ama documentation. Kwenye ulipeana ukiingia huko.
Ya, iko huko. So sijapewa. Ziko simu ile mulika mwizi na hiyo kubwa.
Bana, huyu hakuna simu yake huko, si ndio? Simu yake ilibaki na oh, iko kwa ofisi yetu.
Iko kwa ofisi yetu.
Simu nilichukua yote.
Iko kwa ofisi yetu simu yake.
Oh. So namba yake iko hapo.
Ya, namba yake iko kwa hiyo mulika mwizi.
Unaitwa David.
David, ya nime save David.
Lakini madam, I'm telling you and I will repeat. You cannot be a good woman. To be honest.
Si I'm a good woman.
You cannot be a good woman.
Ndio nimewaambia yote. That's why niko hapa. Hata nilikuwa nasema kama mnaweza kunisaidia niongee na mamake huyo Wairimu.
Mama Mama Wangeshi.
Mama Wangeshi, Wangeshi eh.
Ongea na yeye, ongea.
Nataka tu niwasaidie tu na fedha.